Fitina na chuki, heri uende salama Sofi.
Hiki kinaitwa Jina Langu Mambo cha Les Wanyika, kinatufikisha dakika 24 baada ya saa 2 jioni, saa ni za Afrika Mashariki. Studioni kama tulivyotangulia kuwajuza mapema tu ya kwamba tutakuwa na Profesa Stanley Khainga hapa studioni, na hii ni West FM session ya Kikwetu. Leo ni Wednesday tarehe 20 Disemba 2023. Mimi naitwa Nick Nabangi. Sasa hivi hadi baadaye tunazungumza na Profesa Khainga ambaye ni mwenyekiti wa baraza lile la Kenya Medical Practitioners and Dentists Council na yupo tayari studioni kwa ajili ya mazungumzo haya. Bwana Khainga, Profesa, karibu sana.
Asante sana Bwana Nick Nabangi.
Yes. Habari ya leo?
Kumenyesha sana mahali natokea.
Mahali unakotokea eh? Bungoma kidogo ilikuwa manyunyu tu.
Nilitokezea sehemu za Kakamega, njiani kulikuwa mvua mingi.
Ndio. Manyunyu. Oha. Mvua eh? Karibu sana, hapa ndio West FM.
Ya, nimeshukuru sana kuja hapa, hii mara yangu ya kwanza.
Ndio. Asante. Asante kwa kukubali mwaliko.
Asante.
Kwa sasa unatokea Nairobi ndio unachapa kazi eh?
Nachapa kazi Nairobi.
Mm.
Nilikuwa mhadhiri hapo university, chuo kikuu cha Nairobi University.
Mm-hmm.
Sehemu ya plastic surgery.
Yes.
Alafu nimekuja Moi Teaching and Referral Hospital, Moi University.
Mm. Yes.
Saa hizi mimi ni mhadhiri hapo, nafundisha wanafunzi.
Mm. Ndio. Ndio. Ehe. Hivyo mbali na kuwa wewe ni medical practitioner lakini pia unafunza.
Yes.
Mm-hmm.
Niko consultant kwa plastic surgery.
Yes.
Nilianzisha postgraduate course hapo Nairobi University.
Mm. Yes.
Sasa naanzisha Moi.
Ehe. Hivyo wewe ni profesa ambaye ni hasa mambo ya matiba tu. Eh?
Yeah, mimi ni professor of plastic and reconstructive surgery.
Yes.
But mbeleni nilianza kama general surgeon.
Ehe.
Nikafanya hapo Naivasha.
Mm.
Hata hapa Bungoma nilikuwa MOH hapa mwaka wa 89, nikaondoka mwaka 90.
Yes. Ehe. Mm-hmm. Sasa leo tumekualika hasa kwa masuala ya Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Umeanza kazi ya kuwa mwenyekiti wa council lile ama baraza lile lini?
Kwanza kabisa nilichaguliwa na His Excellency William Samoei Ruto March 3rd March
Mm-hmm. 2023.
2023.
Sasa ni miezi kama umehudumu tangu Machi, inamaanisha ni miezi kama 8, 9 hivi.
Miezi 8 karibu nimalize mwaka.
Ndio.
Sasa mimi ningependa kumshukuru sana kuwa na heshima na mimi na uaminifu kunipatia hiyo kazi.
Ehe. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Najua hii ni field yako kabisa.
Kabisa.
Mm. Tangu uingie wewe pamoja na wanachama wengine wa baraza hilo la Kenya Medical Practitioners and Dentists, je, majukumu gani mnachapa, performance hadi sasa so far mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mm-hmm.
Kwanza hii Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ilianzishwa 1977 na under Cap 253 Parliamentary Act na ikakuwa operationalized 1978.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Uh-huh.
Alafu tukafanya kuwa parastatal 20 March 2020.
Mm. Mm-hmm.
Sasa sisi ni parastatal ya serikali
Ndio. Mnajisimamia kivyenu tu?
kabisa.
Ndio. Wanachama wengine pia ni wale wapya tu ama umewakuta pia kule katika lile baraza? Wanachama wengine ambao wanafanya nawe?
Sasa hili baraza chairman anakuwa appointed na His Excellency the President.
Mm. Ehe.
Sasa ndio mimi, na kuna council members wengine 10.
Ndio. Mm-hmm.
CEO, tuko na chief executive wa hiyo council, na kuna treasury inakuwa represented, CS treasury anatuma mtu wake, DG Kwa sababu CS Health anakuwa hapo sasa, ofisi ya DG inakuwa hapo ama representation.
Yes. Mm-hmm. Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Oh, ndio nimeona Daktari Amoth yuko among you, eh?
Exactly. Alafu kunakuwa na other members appointed by the minister, wale minister naye ana appoint.
Ndio. Sasa majukumu yenu nayajua ndio, lakini kwa sababu ya wananchi ambao wapo hapa mashinani wanajiuliza, kwani profesa huyu anasimamia baraza zima hili la Kenya Medical Practitioners and Dentists linafanya majukumu gani, na je, yanatuhusu vipi sisi kama wananchi?
Sisi hii mandate iko ile imeshaandikwa.
Ndio.
Kwanza kabisa tunahusika na education, masomo na training ya madaktari. Sasa tuangalie kabisa training yao ni halisi na iko up to standard, ili wakitibu wananchi wawahudumie vizuri na wapatiane safe healthcare.
Yeah.
Alafu tena tuna regulate, kuregulate kuhakikisha ya kwamba practice yao, ile kazi wanafanya, wanafanya vile inatakikana.
Ndio.
Alafu kabla hawajafanya hiyo kazi tunawapatia licensing. Sasa tuhakikishe yule tunapatia license amehudumu ile kazi amesomea. Kisha tunafanya registration, tunakuregister, alafu tunapatiana license. Alafu tukishapatia license umeanza kazi, tuna inspect ile facility unafanyia kazi inalingana na vile inatakikana. Kwa sababu sasa ukisema you are a surgeon, hii surgery yako uko na facilities zile zinatakikana. Tena tuna regulate health facilities, mahospitali both public and private.
Private.
Private zinakuwa za institutions kama Aga Khan, MP Shah, za communities. Kuna zile za faith based, tunaziangalia. Zile za serikali pia tunaziangalia, za madaktari wenyewe tunaangalia. Kuna clinical officers, nurses and so on. Inalingana na level yenyewe.
Ndio.
Kisha tunafanya ile inaitwa inspection, inspection of clinics and those health facilities. Na kisha tuna ile discipline, kama hospitali haikuhudumia mgonjwa vilivyo na kuna complaint, wanakuja kwetu, na kisha madaktari wanafanya kazi yao namna gani, wamehudumia mgonjwa vizuri vilivyo ama namna gani.
Yes. Ndio.
Kama kuna tashwishi wanakuja kwetu. Na hivi sasa tuna register medical doctors wale MBCHB na dentist na oral community health.
Yes. Wote hao wako chini yenu.
Wote hawa wako chini yetu, na kuna ile kada ambayo inapatiana service, health service, but hawako regulated. Sasa hao pia tunawaangalia kuona watakuwa kwa council gani, ni ya clinical officers ama nursing ama hii yetu ya Kenya Medical and Dentist Council Practitioners.
Ndio. Inamaanisha kuna wengine ambao wanahudumu katika hospitali lakini hawapo chini ya baraza hili.
Hawako chini ya baraza hili, lakini saa hizi tunaongea, tunaona vile tunaweza kuwaleta ndani, because bila hii regulation wanaweza kufanya makosa na wasiwe na vile ya kuattend to.
Sasa inamaanisha medical practitioners ni kina nani hawa? Dentist kidogo naweza shikanisha niseme huyu ni daktari wa meno huyu, lakini medical practitioners nani wana fall chini ya hii category ya medical practitioners?
Sasa medical practitioners ni wale wamefanya hii degree ya Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery. Na ukisha hitimu hapo unaweza kwenda kuspecialize kama kuwa general surgeon, kuwa obstetrician, kuwa pediatrician, kuwa physician, kuwa orthopedic surgeon, na kuwa ENT surgeon, kuwa eye surgeon.
Sasa hao ndio medical practitioners.
Practitioners.
Na dentist hiyo iko clear.
Ndio.
Na kuna ile kada inaitwa Community Oral Health Officers wako chini yetu. Na kuna wale dental technologists pia tuna hope watakuja kuwa chini yetu, tufanye kazi pamoja.
Ndio. Asante. 35 sasa baada ya saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi tu, hii ni West FM session ya Kikwetu. Tunazungumza na Profesa Stanley Khainga ambaye ni chairperson wa baraza linaitwa Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, na yupo hapa kwa ajili ya kueleza wewe mwananchi, je, wanafanya nini katika juhudi za kuboresha sekta hiyo. Lakini Profesa, unapozungumzia wataalamu hawa mbalimbali, wasiwasi yetu ni moja tu, hali ya utaalamu hapa Kenya. Je, ukiangalia katika hospitali zetu, katika health facilities nyingi tu, mmehakikisha kwamba wanaohudumu pale kama madaktari ni watu ambao wanaaminika? Mmewahakikisha, mmewaidhinisha?
Saa hizi hakuna daktari ambaye anaweza kuwa anahudumia wagonjwa kwa facilities zile ziko hapa Kenya ambaye hajakuwa licensed. Na kawaida tukipata habari kama hiyo tunauchukulia kwa umuhimu sana. Lazima tufuatilie na tuone inawezekana aje. Kitambo kabla hatujafanya hii computerization, digitization, ile ilikuwa inawezekana, lakini siku hizi ni vigumu sana.
Yes. Ndio. Kupractice hapa Kenya unasema haiwezekani kwa mtu ambaye hajaidhinishwa.
Labda ajifiche kabisa, na kwa sababu kama ulienda university hapa na ulisomea kwa university hii hapa, kuna classmates wako, kuna marafiki, hata community mahali umetoka wamekuona ukienda university.
Yes. Ndio.
Sasa kuna ripoti zitapatikana. Sasa inakuwa ngumu. Pale inaweza kuwa shida ni wale wametrain nje, lakini wakiingia saa hizi huwa tunawafanyisha mtihani na kuhakikisha kwamba ile wamesema wamesomea wamehitimu. Kwa sababu kwa hii council tuko na committees. Tunafanya kazi yetu kufuatana na committees. Kuna education committee ile ina deal na hao madaktari kutoka nje, na wakiingia tunawafanyia hii pre-internship examination. Kabla waanze internship tunawafanyisha mtihani kuonyesha kwamba kweli wamehitimu, na kama wakianguka hiyo mtihani tunawapatia second chance.
Yes.
Wakianguka tena tunawapatia third chance. Wakianguka hiyo ya mwisho basi kwisha, huyo si daktari.
Huyo si daktari tena.
Tunamwachisha, tunamwambia basi aende arudi mahali alisomea, wale aanze upya ama afanye kazi huko.
Aanze upya. Ndio. Na je, mwananchi atajuaje huyu ni daktari? Ukiingia hospitali tu, hiyo ni ya kibinafsi ama ya umma, ni vigumu kidogo kubaini kwamba huyu ni daktari. Nini kitaonesha kwa kuonekana tu? Tag, kama ni nurse, kama ni daktari, nitajuaje?
Kawaida kama ni mwananchi yule ameelimika, kuna website ya Kenya Medical Practitioner and Dentist Council. Ukigoogle tu na una nafasi ya kuuliza huyo daktari umeweza kwa jina, jina lake na license yako ni ngapi, ni gani, namba ngapi, una Google hiyo, na ukituma kwa KMPDC itakuambia huyo ni daktari, tumeregister yeye, sasa amehitimu kama ENT surgeon ama general surgeon ama namna gani, sasa anaweza kutibu.
Kama ni kwa jina. Namba ngapi? Ndio. Ndio. Hawa tunawaenda hospitalini tunaambiwa enda ona daktari. Ni wenu hawa ambao tunaona tunawaeleza kichwa jamani, mgongo, tunawaeleza shida zetu, huwa ni madaktari wako chini yenu?
Kivipi ukienda
Nikifika hospitali tu kama hii General Hospital hapa, yes.
hapa Bungoma, sasa kila hospitali iko na casualty ama accident and emergency ama outpatient.
Yes.
Kulingana na mpangilio yao. Kuna wale ambao wanafanya ile inaitwa triaging.
yani kuchukua vital signs, temperature, blood pressure and so on. Alafu wajue historia kidogo ya ile tabu uko nayo na wanajua mahali watakupeleka.
Unaugua.
Sasa kama ni ugonjwa ya throat, kuna ENT specialist.
Ndio.
Kama ni blood pressure watakupeleka. Kama ni kitu ya mama, mahitaji ya mtoto, mimba na kadhalika, watakupeleka kule. Kama ni ya surgery watakupeleka kwa surgeon. Sasa hizo guidelines ziko.
Ndio.
Sasa mahali umeingia kuna mipango ile imewekwa na utaonyeshwa tu mahali utapelekwa kulingana na
Sasa shida ni specialist katika hizi hospitali, kwa maanake tunahudumiwa kawaida tu na wale ambao tunawaita madaktari. Saa zingine hatuko very sure kwamba ni daktari, ni nurse ama ni specialist. Sasa specialists wako kweli katika hizi hospitali zetu?
Hospitali zetu za Kenya. Kusema ukweli, ni Kenya imeendelea mbele sana kwa hii region, East African Community.
Ndio.
Kwa East African Community tuko na Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, DRC, South Sudan, saizi Somali. Tunajaribu kuleta kwa medical field, tunajaribu regulation, tunajaribu kuleta Ethiopia.
Yes.
Na sasa tuna ile Eastern Central region. Sasa inaleta Zimbabwe, Zambia na kadhalika, zinaleta huku sasa. Na hapo kuna ile mitihani inaitwa COSECSA. COSECSA ni Central East and East African Region Fellowship Exam.
Yes.
Sasa hii hawa wakifanya hizi mitihani wanaweza kupractice kwa hizo nchi nimesema, kuanzia East Africa mpaka Southern Africa, apart from South Africa. Sasa tuko kwa Kenya tuko na sites karibu 49 zile zinapatiana hiyo training ya COSECSA, na hizi ni specialist training kama orthopedic, plastic, obsgyn na kadhalika.
Ndio.
Sasa ukihitimu hapo kwa hizi sites tuko nazo hapa Kenya, unaweza kupractice. Ukishahitimu hiyo mtihani utapractice kwa hizo nchi nimesha kueleza.
Ndio. Na wajua tukizungumzia masuala ya specialist tutakuwa na ugumu kidogo. Kama magharibi huku sisi hukimbilia Eldoret alafu Nairobi. Inamaanisha hospitali zetu za county level hizi level 4, level 5 bado hakuna specialist. Sisi hukimbia tu ni Eldoret ama Nairobi.
Ya, naelewa mnakimbilia huko na sisi kama regulatory body tuna tarajia kwamba within the next maybe with the next 5 years tutakuwa tumeweka specialist karibu every county.
County level.
Na ukisema hapa Bungoma tuko na general surgeon, tuko na obstetricians, tuko na ENT surgeon, tuko na hata orthopedic surgeons vile naona.
Ama wanahudumu mbali, wanakuja siku moja moja tu huku wa county. Unajua kuna uwezekano pia.
Sasa kuna uwezekano hiyo ni kama sisi kama council tuko very concerned kwa hiyo, kwa sababu ina affect ile standard ya care for our patients and sasa inahitajika ya kwamba kaunti pia nayo vile inasimamia, kuna HR unit kwa kaunti.
Yeah. Yes.
Kuna vile kuko na Ministry of Health kwa central government, kuko na hawa Minister of Health kwa county, kuko na permanent secretary, kuko na director of medical services na pia kuko na PS kwa kaunti.
Ndio. Kwa county.
Sasa hawa wanatakana wahakikisha ya kwamba wale madaktari wamehitimu wanahudumu.
Wanahudumu.
Sasa kama daktari yuko hapa anaishi Eldoret, anafanya hapa kazi, sasa atafika lini?
Amepostiwa hapa. Ndio. Atafika lini?
Sasa it's up to the county administration kuhakikisha ya kwamba hawa madaktari wako na wanafanya kazi, wafanyia appraisal zile Takikana. Na kama daktari afikishi vile inatakikana, basi wanaongea na yeye ama wamweleze, wamchukulia hatua vilivyo.
Hospitali hapa magharibi sana sana siku hizi private ni nyingi, lakini wanaohudumu pale sijui kama wanatokea wapi, yani ndio wapostiwe katika private, ama serikali imeshindwa kuwaajiri katika taasisi za umma, hasa wanaelekea katika private facilities. Manake wale ambao wanahudumu katika private facilities hatuna uhakika ni madaktari wa kiukweli ama ni watu hivi hivi tu.
Unajua every private facility iko registered, inatakana iwe registered.
Yes.
Na tuko kwa kila region, tuko na about 11 regions za Kenya Medical Practitioners and Dentists Council.
Yes.
Kama ya hii Western Region, ofisi kuu iko Kakamega. Sasa hao wanatembea kwa hii region yote kuhakikisha every facility here iko na license, na wale wanahudumu hapo ni watu wako qualified, so that the safety of care is really observed and taken care of.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes. Na
Sasa Niki, usiwe na wasiwasi. Nafikiri labda vile umesema kuna wale labda wanafanya kazi kwa serikali na wanafanya kwa private clinics ama nini?
Private at the same time.
Kuna hiyo nafasi kama daktari ni consultant na amemaliza kazi yake kwa hospitali, labda duty imeisha, anaweza kuwa na clinic mahali ama anaweza kwenda kusaidia kwa hospitali ile iko hapa town.
Yeah. Duty imeisha. Wanaruhusiwa kweli? Kwa sababu tumesikia visa vya sisi kutumwa katika chemist na kadhalika, kumbe ni za yule daktari. Wanaruhusiwa kweli? Haudhani kwamba wanafaa wawe stopped?
Sasa unajua kuna ile tunaita medical ethics na kila daktari ameelimishwa kwa hiyo.
Ndio.
Sasa atajua kazi yangu leo ni namna hii, programu yangu iko namna hii, nimesha hudumu, nimemaliza clinic, nimemaliza ward round, nimemaliza exit ward round ile ya mwisho kabisa, na nani yuko call.
Yes. Yes.
Sasa kama yuko call, yule yuko daktari yuko call, ndio sasa anaendelea na kazi ya usiku.
Ndio.
Akishindwa, akilemewa, anaita yule wa juu kidogo, alafu anasaidiana. Na kama weekend sasa, so mtu yuko na nafasi yake, anaweza kuhudumu kwa mahali.
Ndio.
Ile shida iko ni vile umesema, daktari amepostiwa hapa Bungoma, anaishi Kakamega.
Yes.
Sasa atakuja saa ngapi? Kukuwa na emergency itakuwaje?
Mara nyingi hayuko.
Ya mara nyingi hayuko. Sasa hapo tunarudishia kaunti, lazima watueleze na wa raise complaints na
Hivyo county pia ina part ya kucheza.
ina jukumu exactly, kwa sababu mnalipa mshahara. Sasa utalipa mshahara mtu afanye kazi?
Kama mwajiri wao lazima wawachunguze.
Lazima wajibike, wahakikishe madaktari wanaajibika, wanafanya kazi yao.
Hauoni kwamba unastahili kuwa na ushirikiano basi nyinyi kama regulators wao na county mshirikiane katika kuwashinikiza hawa ambao ni wafanyikazi wenu?
Ya ile hiyo tunafanya, tunaongea nao hata wakati ile tuna, kwa sababu one of the functions ile tunafanya ni posting, tunasaidia Ministry of Health kupost my interns, wale madaktari wamehudumu in the early stages.
Yes.
Sasa huwa tunaongea nao, tunawafundisha ethics, compassion, being compassionate to the patient, empathy na communication skills. Sasa hizo ni vitu zile ambao sasa mentorship mtu lazima afanyiwe.
Ndio.
Sasa wakifanyiwa hizo wako tayari kufanya kazi. Sasa hii mambo mengine lazima wajibike, kwa sababu iko ile medical ethics. Na nilikwambia iko kukiwa na complaint on the ground, sasa iko disciplinary committee, disciplinary and ethics committee kwa council.
Yes. Yes.
It's a very busy committee, na hii committee pia inaweza kuleta some experts kulingana na ile complaint iko kutoka nje kwa Kenya. No, si nje ya nchi, but from the experts wale wako. Kama ni obs gyne, tuna experts hapa wamehudumu kwa ma universities ama consultants hapa Bungoma.
Wale wako senior wanakuja wanakaa.
Pamekuwepo na visa, si kwamba havijulikani, vya daktari fulani ni kama hajui sana, hivyo alimtibu mgonjwa visivyo, mgonjwa akawa paralyzed ama hata akaaga dunia. Hivi ni visa ambavyo mnasikia tu ama mnafika ground pia na kuvifuatilia?
Ya hizo complaint ziko na tuko na structures in place ya kuhandle hiyo. Tuko na legal department, medical legal department kwa council yetu. Tuko na mawakili wale wamehitimu, huwa wanaangalia hizo complaints. Na complaint kama hii ikikuja, huwa committee inakuwa set up ya kuangalia hiyo, na you bring in experts wale wamesomea hiyo area. Na wakati mwingi unapata ni lack of communication. Daktari hakuwa anaeleza mgonjwa kikamilifu vile ugonjwa wake iko, ama anaeleza relatives, jamii vile huyu mgonjwa anaendelea, kwa sababu labda ni kansa ile iko stage 4 na ile therapy unampatia ni palliative, ile tunaita palliative, ni ya kuongeza tu comfort na kuongeza masiku, si ati itaweza pona.
Tiba. Ndio.
Na ukosefu wa hiyo information sasa inaleta shida.
Na iwapo daktari ama mhudumu wa afya atapatikana kwamba amekuwa akihudumu lakini ni quack, wanavyosema katika lugha ya mtaani, wanasema huyu ni quack bwana, huyu sidhani kama amehitimu. Kuna hatua zozote inachukuliwa ama ni mchezo wa paka na panya tu, tena anasikika alihamia Isiolo?
Sasa unajua hiyo sasa that's a criminal offense. Tukifika hapo huwa tunapatiana the necessary body, government body, DCI, wanachunguza.
Yes, wachunguza.
Kuna kesi zingine unapeleka EACC na kadhalika.
Yes.
Sasa tuko na zile structures, na kama quack akiwa hapo na tumepata hiyo complaint, tunafuatilia, tunachukua, tuna engage the administration and the police, and we go and inspect that and we check in our records to see.
Ndio. Ndio.
Hata akisema alisomea Makerere, huwa tunapiga simu huko. Akisema amesomea Stanford, huwa tunapiga huko.
Uingereza.
Kuna kesi ilikuwa juzi hapo. Kuna mwingine alikuwa anasema ni surgeon na alisomea Makerere akaenda Stanford.
Ndio.
We communicated as a council. Na hao hizo Makerere wakasema hata ile mwaka anasema aligraduate, we didn't have a graduation that year. Stanford wakasema they have never heard of that name.
Name.
So now that was obviously a fake doctor.
Yes.
And immediately tukamhand over kwa police.
Ndio. Na tunazungumzia regulatory body. Je, kuna mwongozo wowote ambao upo kwa mfano katika kusajili kama ni kituo cha afya? Hizi health clinics tunaona katika kona za Harambee hapa Mayoni health clinic unakuta tu kwa kona. Je, mwongozo upo wa kuonesha hata mazingira ambayo hospitali inastahili iwe?
Mwongozo huko na unajua regulatory bodies ziko many. We have about 8 regulatory bodies saa hizi Kenya. Hata hiyo ni kitu stahili tuongeleshane, kwa sababu kuna zile ziko registered under clinical officers, kuna zile ziko registered under nursing council. Is the Clinical Officers Council is there incorporated na Act of Parliament, wako na act yao.
Yes.
Sasa hao kama kuko na complaint imetokezea huko, unapata hii complaint imeletwa kwa medical board, ama yule mgonjwa ameleta complaint, alikuwa managed na clinical officer pamoja na daktari. Sasa council ina involve hiyo clinical officers council. Kama ni nurse tena tunawaeleza. So we always work together to get a solution to that. Na ningependa kueleza ya kwamba kama Kenya tuko na medical schools 13.
13.
13. Na ukiangalia zote pamoja ukuongeza na zile za East African Community zinakuwa 26. Sasa unaona we have more, we are almost Half of what the Yes.
Medical school inamaanisha ni mahali Of East Africa has.
Na dental school tuko nazo mbili, na ukiweka ukijumuisha zote za East Africa ni tano. Sasa tena
Hizi dental school kuna moja huku magharibi kweli?
Ziko mbili hapa, moja Moi University na hiyo ya kwanza iko Nairobi University.
Na medical schools kuna yoyote ambayo ipo magharibi ya Kenya?
Siko Masinde Muliro. Masinde Yeah, most wa tunairegulate, wamefika ki mwaka wa wanaanza mwaka wa tano.
Medical school iko MUST.
Sasa next year
Oh. Wataanza kutoka sasa kuingia market.
madaktari. Tuko na medical school Maseno, Egerton, iko Uzima, iko Nyanza, iko Kisii Medical School, iko Moi, si unajua hiyo.
Ndio. Yes.
Ziko mingi.
Hii ya MUST kwa nini haijaonyeshwa kwamba iko hapa?
Aga Khan iko. Most is I think number Most and Maseno after Nairobi, Moi, then between Maseno and Most, one of them is yeah, in that order.
Walifuata. Walifuata in that order. Hivyo from next year, God willing, wataanza sasa kuwa released to the market.
Exactly.
Miaka 6 kusomea, eh?
Miaka 6 kusomea.
Udaktari huu unasema kama mtu anatamani kusoma awe tayari, miaka ni mingi. Lazima awe darasani kwa muda.
Ni lazima uwe kwa muda. Sasa hivyo ndio vile iko.
Ndio.
Kudeal na maisha ya binadamu lazima usome na bidii na uhakikishe ya kwamba unahitimu.
Sasa mtu akitoka medical school, kama kwa mfano watakaotoka MUST, next step ni gani? Kuwa tu kuidhinishwa ama kuna internship ama kuna nini?
Sasa akishatoka anakuja kwa Ministry of Health. Ministry of Health huwa imejua, inapata universities inaleta majina kwa Ministry of Health, na Ministry of Health through the Medical Council.
Yes.
Sasa sisi uliona Dr. Moth yuko hapo, it's under Dr.
Yes, yes.
Moth. Sasa sisi ndio tuna oath, tunafanya ile kitu inaitwa Hippocratic oath, yani swearing in. They have to swear before God that they will do no harm, they will respect the confidentiality of the patient, they will respect their colleagues and so on. So we oath them, and after oathing, then they are posted to internship centers. We have 90 internship training centers hapa Kenya. Na hapa hata hapa Bungoma iko internship training center.
Hizo ni hospitali kubwa kubwa. Oh.
Tumetuma hapa madaktari kama 8 hivi.
Ni hii General Hospital tu?
Yeah. Hata Vihiga, Kakamega zote ziko na internship training centers.
Ndio. Na je, nyinyi pia mna jukumu la kufuatilia na kujua idadi ya vituo vya afya ambavyo vimefunguliwa ama madaktari ambao wanahudumu, kwa mfano Bungoma, mjue madaktari ni wangapi na kadhalika?
Yeah, tuko na records. Tuko na records, tumejua medical officers ni wangapi hapa Kenya. Tumejua kama ni surgeons, ENT surgeons ni wangapi, plastics na majina na manamba zao na hata simu zao.
Yes. Na mna majina. Yes.
Tukitaka kumuita kuongelesha naye kama iko shida tunaongea. Sasa tunajua hiyo yote, hiyo that information we have.
Sasa labda ni wale wanafanya kazi katika public facilities na hawa ambao wamejificha private facilities, mna uhakika gani kwamba ni madaktari?
Unajua kabla facility iemploy daktari, it has to check.
Ndio.
They are encouraged to check and find out yeye ni daktari amehudumu, yuko registered, na huwezi kumuengage kabla hujaona makaratasi yake, certificate zake lazima uzione.
Na nyinyi sasa mnachangia pia katika kuidhinisha huyu ambaye anaenda kwa kufanya kazi private sector ama public sector, kusema huyu yuko registered, hata sisi tulimpitishia through oath taking.
Yes. Kama ni daktari na ametaka kwenda kufungua clinic, si lazima iwe registered, na sisi ndio tutafanya registration na tumpatie license ndio aanze kuhudumu.
Yes. Ndio.
Asipofanya hivyo hata atakuwa mbele ya sheria, atapelekwa mbele ya sheria.
Ndio.
Na ukaguzi huu ama inspection ulitaja kwamba mna wale ambao wanawasaidia katika county level ama regional level. Inspection hii mnafanya how often? Kwa sababu lazima mfuatilie. Wakenya ni crooks saa zingine lazima mfuatilie kwa karibu. Kufuatilia tu kujua madaktari na hawa ambao wamefungua vituo vya afya, hospitali za umma zinafuata mwongozo ambao umewekwa. Je, ukaguzi ama inspection mnafanya how often?
Hapo hilo ni swali nzuri sana, na kama council tumekuwa tunaongelea kuhusu hiyo swali, but there are challenges, both financial and infrastructural.
Yes.
Lazima wawe na maofisi, lazima wawe na transport, na lazima wa personnel, na lazima hii inspection iwe regular, kwa sababu ukienda mahali umalize mwezi moja bila ya kurudi, wale walikuwa watakuwa wameingia.
Na personnel. Wakora wataendelea.
Labda wengine mkija inspection wanajificha, alafu mkiondoka wanarudi.
Mkiondoka tu wanarudi.
Hiyo inawezekana. So we have 47 counties, we have 11 offices, regional offices.
Regional offices.
We want during the lifetime of this council that I'm chairing, we want to see how far we can push ili tukue kwa all 47 counties, because that is the only way tunaweza ku improve standard of healthcare na tuwe na uhakika ati wananchi wetu wako safe.
Yes. Counties, yes. Na uhamasisho wa umma ni moja kati ya vitu ambavyo lazima vifanywe ili wananchi pia wajue ni kazi aina gani mnafanya, kujuza tu wananchi mambo ambayo mnafanya. Baraza hili la KMPDC linaendesha uhamasisho wowote kwa wananchi, tujue hiki ni kituo cha ukweli ama huyu ni mhudumu ambaye anastahili? Mna play part kama hiyo ya uhamasisho ama public awareness?
Oh yeah, uhamasisho ni public awareness. Yeah, hiyo tunafanya kabisa. Tunafanya camps, na hata hivi sasa tuko hapo kwa studio na wewe.
Yes, tayari.
This is part of what we do, and my council have been encouraging other council members, na tuko na secretariat pia kwa council, na secretariat it has a directorate of communication. Sasa hiyo ndio kazi yao kabisa halisi. Tuna kwenda kwa different areas, different regions na kutembea na kuhakikisha kwamba tunaeleza wananchi any function that we find that is iko relevant kwa sisi kuongea na wananchi, huwa tunatuma watu huko. Na hiyo ni is a continuous exercise.
Umesema huku Western mna regional office Kakamega.
Kakamega.
Kuna watu kweli wa kufanya katika ile afisi ama wamekaa afisini tu?
Tuko na four personnel. Yeah. Kwa sababu Western ni kubwa. Naona Vihiga, Busia na Bungoma.
Bungoma, Kakamega hapo.
Ile Kakamega yenyewe, ile iko Eldoret inaangalia Trans Nzoia, iko North Rift, iko ngine Nakuru.
Hadi Rift Valley.
Tuko na ngine Nakuru Narok, na kuko na ngine Kisumu.
Yes.
Sasa inaangalia hiyo area ya Kisumu. Na Kisii pia tuko na office. So those are the, and ingine iko Machakos, iko Nyeri, iko Garissa, iko Coast, general Coast ya
Ndio. Na channel ya malalamishi ya mwananchi wa kawaida akitaka kuripoti kisa ambacho labda kimetokea katika health facility ama mhudumu wa afya, daktari amekosea katika kutoa ushauri ama na kadhalika, channel ni gani? Kwa sababu wananchi wengi tu watakabiliwa na changamoto kama hiyo, lakini hawajui where to channel their kama ni shida wanayo, wana channel through what means, which way.
changamoto. Yeah. Kawaida kama ni mwananchi anajua hii, yuko na anaweza ku access website yetu.
Yes.
Ana Google website KMPDC, atapata access na iko vile unaweza kuandika complaint yako na itafika kwa legal office. Legal office Vile ita communicate na the complainant, itafungua file alafu iwaite wakuje na tujue how the case is. Kama ilikuwa kwa hospitali, tutatuma watu yetu. You know that is now the function of those regional offices. Tunatuma officers wetu, muende mahali fulani muangalie iko shida gani. Saa zingine tunatumia public officers wa county. We work closely with the counties. Sasa wanaenda wanaangalia, wanapata information, alafu kama ni hospitali we need documentation and so on. Then if it's necessary, again we send a team from Nairobi of experts in that area. Wanakuja wanaangalia, alafu if we need information now and a panel has been formed of experts, they will need that information. They has to provide the records, the doctor has to provide his records, if whoever was involved in the management ya huyo mgonjwa.
Pamekuwepo na visa vya health facility iko mahali fulani, wananchi wa pale wakigundua waanze ku make noise, inahama na kwenda ina relocate hadi sehemu tofauti.
Yeah.
Inamaanisha kwamba vilio vya wananchi hapa na hata kule ambako wanahamia huwa havisikiki ama mfuati.
Ai, hapo ni ngumu kama hiyo. Sasa ni ukora, na hiyo sasa ndio unaona tunataka we strengthen that area.
Yes.
Hiyo role of inspection sasa lazima tuiweke nguvu sana kwa hiyo area, ndio kwa sababu we need to invest more there.
Yes.
And now so far we have 11 offices, but we are targeting all the 47 counties, yeah, to avoid such mistakes.
Counties. Na unajua nafasi ya ufisadi katika sekta ya afya pia ipo juu. Sasa inamaanisha kwamba games ambazo zinakuwa played, ufisadi unachangia. There is some corruption hapo, ndio maana mtu atafanya hapa, wakimgundua anahamia kwingine.
Anaenda pale sasa unaona, Nick, the multiplicity of regulatory bodies, hiyo ndio the problem, the challenge.
Hivyo Mkitaka kuingilia kati, inasemekana wao ni wa mwingine.
Anasema yeye ni clinical officer, yuko registered kule ama yuko registered na nursing council. Hiyo ni challenge ambayo we are also trying to address, and actually kumekuwa na cases za aina hiyo. Unapata huyu ni clinical officer, facility yake ilikuwa registered, anase claim na KMPDC. Sasa ukiangalia records zako, the last time he was registered was 2 years ago, hakurenew. Ukimfuatilia sana mnapata amerenew na Clinical Officers Council.
Kwingine.
Sasa inakuwa changamoto.
Na haya mambo ya kurenew inamaanisha ni yearly, ni kitu ambacho inafanywa annually, ya kwamba lazima urenew kuwa mwanachama ama kuendelea kuhudumu.
Yeah. Kwa sababu ni muhimu because hii medicine lazima uwe unasoma, unajielimisha. Technology keeps on changing, madawa ina change, treatment modalities zina change. Sasa ni lazima mtu awe anaenda conferences, anaenda workshops, anakuwa na continuous medical education meetings. Sasa asipofanya hivyo, awe tu ni kutibu wagonjwa na bila kujielimisha, sasa ataumiza wagonjwa. Sasa ni lazima iwe yearly to assess amemeet, kuna tunaita CBT points zile anatakana awe nazo. You are supposed to have about 50 of them every year ndio uwe renewed license.
Yes.
Bila hivyo hatu renew.
Hii kurenew inamaanisha pia mazingira ambako hospitali ama clinic inafanyia kazi lazima muuchunguze pia.
Lazima tuchunguze, and that's why we have those regional offices. They keep on moving around. Yeah.
Inaonekana changamoto kubwa ni inspection haijafika mashinani sana, kwa sababu kuna sehemu zingine ambapo ni mashinani sana kiasi kwamba hospitali zimejaa tu, zimemashroom, unashindwa hawa walipewa leseni lini?
And hiyo ni challenge, na ile tungeambia wananchi ya kwamba hii information Hata sisi tunapenda tuipate, kwa sababu tena utapata hata saloons, hizi saloons
Mm. Mm. Nyuma yake eti wanatibu.
sasa wanatibu, utapata wana inject hata drugs kufanya ngozi iwe light, iwe lightening creams, na wengine hata wanapatiana mavitamin.
Mm. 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 Ehe. Yes.
Sasa mgonjwa anaweza complicate na vitu kama hizo.
Mm.
Tunatakana tuwe tunaziangalia kwa makini.
Mm.
Utapata hata tena kwa chemist, wale watu wanauza madawa wanapatiana antibiotics bila prescription kutoka kwa daktari.
Mm. Yes. Mm. Bora ati sasa yeye amejifanya ndiye daktari sasa.
Sasa daktari, na sasa hiyo inaleta resistance kwa hizo antibiotics.
Mm. Mm.
Unapata hiyo antibiotic haitafanya kazi mzuri, and to get an antibiotic, a new one, is very difficult in the research, yeah.
Mm. Mm. Na sasa hapo kwa chemist tuna shida sana. Nani ana regulate hawa?
The regulator wa pharmacists ni Pharmacy and Poisons Board.
Board, yes.
Na iko na chairman, iko na CEO. Hata tulikutana na yeye juzi kwa sababu kulikuwa na tatizo ya kwamba
Ndio. Mm.
insurance companies zina encourage wananchi kwenda kwa matibabu hii ya kirahisi.
Mm.
They say, they call it minor ailments.
Mhm. Ndio.
Sasa wewe unakohoa, uko na sore throat, Nick, na kumbe ni kansa iko hapo.
Mm. Mm. Eh, mhm.
Unasema sauti yako ina change, kumbe ni kansa ya larynx.
Mm.
Hiyo throat unasema kumbe ni cancer of the pharynx.
Mhm.
So there is no minor ailment. Hakuna ailment ile ni kidogo, ni lazima iangaliwe na daktari.
Ati dawa tu kidogo. Mm.
Unaweza kuwa umeketi on a volcano na ujui.
Mm.
Sasa by the time you realize ati hii ni ugonjwa mbaya, itakuwa ime
Ishaenda next stage.
exactly.
Mhm.
So I went there to discuss, tuone ni hii tunaweza kuangalia namna gani ili tusije tukaumiza wagonjwa wetu in the name ati unapatia convenience, you see, at waiting time.
Mm. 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 Mhm.
Sasa afadhali wait alafu upate ile care inatakikana.
Mhm. Asante. Dakika ni 11 sasa baada ya saa 3. Mapumziko mafupi tu, kisha tunaendelea na mazungumzo. Una nafasi pia kuuliza swali kupitia SMS namba 23669. 23669 ndio SMS namba, 12 baada ya saa 3 usiku.
Machuya machofi, mtoto wa nyumbani.
Ni 21 sasa baada ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Karibu tena, tunazungumza na Profesa Stanley Khainga ambaye ni mwenyekiti wa baraza la Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Mimi naitwa Nick Nabangi na hii ni West FM sesheni ya Kikwetu. Karibu tena Profesa.
Asante sana Bwana Nick.
Yes.
Yes.
Naam, na tunazungumzia wajua uteuzi ambao ulifanyiwa, lazima wewe mwenyewe utasema kwamba ulichangiwa pia na wewe kuwa katika political arena ama political arena. Si kwamba ni uteuzi ulikuja tu, hata ingawa pia unafuzu katika upande huo, lakini je, msukumo huo lazima ulikuwa mahali, kulikuwa na msukumo fulani ndipo ukapata uchairperson wa KMPDC. Nani alikusukumia haya maneno?
Kusema ukweli, nilikuwa kwa siasa na nilikuwa kwa mrengo wa Kenya Kwanza
Mm. Mm. Yes.
na wenzangu, niko na marafiki wale nashirikiana nao kikazi
Mm. Mm. Mm-hmm.
ya kisiasa pia.
Ulikuwa ANC?
Nilikuwa NC, chama cha NC.
Basi wewe unajuana na Omwami Musalia.
Mwami Musalia ni rafiki yangu, senior brother, na tulisoma naye ingawa alikuwa mbele yangu.
Mm. Ndio. Yes. Mm-hmm. Yes. Ehe. Haya basi.
And we are good friends.
Yes.
Hata Speaker Moses Masika Wetangula ni rafiki yangu pia, na wakati nilikuwa MOH hapa, ango yake tulikuwa tunafanya naye kazi.
Mm-hmm. Yes. Mm. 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 Ndio. Hapa Bungoma.
Huyo ilikuwa Mombasa, alikuwa anesthetist, alikuwa anaitwa Wetangula pia, yeah.
Mombasa. Ndio. Mm. Haya basi.
Lakini Mbali na hayo, still hii kazi inahitaji daktari yule amehitimu, yule anaielewa, na His Excellency the President akaona mimi nimestahili.
Mm. Mm. Ehe. Ndio. Mm. Wewe ndio unaelewa haya Ndio.
Yeah.
Ehe. Na nikizungumza kuhusu magharibi ya Kenya kuna kitu kinaitwa lifespan. Wajua kama medical person unajua kwamba lifespan siku hizi kuna kubadilika badilika, kuna panda shuka mambo ya lifespan katika kaunti zetu hizi. Mtu anaweza ishi kwa miaka mingapi average akiwa tu mtu mzuri mwenye afya na kadhalika?
Hii yetu ya Western Region.
Western region.
Ya Western Region lifespan imeenda juu. Lifespan yetu inaelekea is more than 65 years, inaelekea huko 70.
Mm. Mm.
70.
Mm.
Watu wengi siku hizi wanafika 75.
Mm.
Ndio kwa sababu unaona population imeongezeka.
Ndio. Na je, inamaanisha kwamba imeongezeka kwa ukilinganisha na miaka kama 30 iliyopita, lifespan inaongezeka ama ina reduce?
Lifespan inaongezeka kwa sababu kuna hali ya afya, matibabu iko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Malaria ilikuwa shida wakati sisi tukiwa interns, mortality rate ya wamama wakati wa kuzaa, health facilities hazikuwa na facilities zile za kutosha, na even transportation to those health facilities ilikuwa shida, na malaria ilikuwa na changamoto kubwa sana.
Mm. Yes. Mm. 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 Siku hizi kwa sababu ya tiba mambo yana ugonjwa unapunguza.
Ina tiba, watoto wengi wana survive, malisho ni nzuri, economy imeimprove, ndio kwa sababu lifespan imeenda juu.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio kwa sababu sasa lifestyle diseases ndio sasa hata zinaongezeka, diabetes, hypertension, mgonjwa wa moyo na kadhalika.
Mm. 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 Mhm.
Utapata strokes ndio sasa zina mortality rate zinaongezeka.
Inaongezeka. Mhm. Wengine watasema kwamba wazee wetu walikuwa wanaishi hadi 100 na labda tumepunguza lifespan, ndio maana tunaishi 65 75 hapo
Mimi sikubaliani na hiyo, hapana.
kulingana na wewe.
Watu miaka 45 mtu ulikuwa umezeeka sana, watu wengi walikuwa wanaishi hapo.
Mm. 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 Siku hizi
Siku hizi watu wengi wanafika 75, 80.
mm. Mhm.
Sasa hiyo utakuwa umeishi hata kwa Biblia from 75 hiyo ingine ni bonus, ndio?
Mm. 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 Kweli. Na eneo la magharibi pia tunashuhudia ugonjwa ambao unaitwa ama hali ambayo inaitwa sickle cell. Sickle cell hii nini kinasababisha sickle cell?
Sickle cell ni ugonjwa umezaliwa na wa hiyo hemoglobin.
Mhm. Ndio.
Hemoglobin ndio ina sehemu ya damu ile ina carry oxygen. Oxygen ni kupeleka kwa mwili.
Mhm.
Na oxygen inapatikana kwa lungs. Sasa wakati damu inapita kwa lungs, inabeba oxygen kupeleka kwa tissues, nyama, sehemu zote za mwili, kwa ubongo, kwa roho yenyewe, kwa misuli na kadhalika.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa sickle cell, hiyo hemoglobin gene ile ya hemoglobin ile ina determine hemoglobin iko na tashwishi.
Mm.
Sasa unapata inakuwa transferred na ile iko ile inaitwa recessive.
Inakuwa transferred. Mm.
Lazima mama na baba wawe na hiyo gene kamoja, ili zikikutana zinakuwa full blown.
Mm. Ehe.
Kama mama yuko nayo, yuko na hemoglobin ya kawaida na baba awe na hiyo gene, hakuna mtoto yuko sawa.
Mm. Yes. Mm. Mtoto yuko sawa. Ehe.
Lakini huyo mtoto mama awe na gene na mzee awe na, zikikutana zinakuwa shida.
Na mzee pia ana jini basi anakuwa na sasa si lazima tutabuni mbinu basi ya kuavoid. Inamaanisha tunaweza enda hospitali tukapimwa tujue.
Exactly. That is what hiyo education ile tunafanya inatakana watu waelezwe.
Ehe. Mm.
Hasa hii sickle cell iko common sana kwa hizo area ziko na malaria, kama Coast, Western Region, Nyanza region.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndio areas zinatakana ziwe na screening ya aina hiyo, ili ukiwa na gene hiyo Unapatiwa the necessary advice, usiwe unaweza kuoa mtu ile.
Mm. Ambaye watoto watakuwa na sickle cell direct.
Exact. Kwa sababu hii ugonjwa iko na shida sana, the lifespan. Hata wakati sisi tulianza medicine, mtu ilikuwa upate rarely upate mgonjwa amepita miaka 20. Saa hizi wanafika hata 60, 70 kwa sababu ya ile tiba iko. Na siku hizi sasa kuna zile madawa za gene therapy. In fact, that is there was two new drugs now launched in the market huko America.
Ndio.
Sasa haijafika hapa, lakini kuna zile madawa tunapatiana za kufanya hali ya afya iwe nzuri, kuincrease hemoglobin, na kuna madawa zile wanapatiwa za pain control, infection control na kadhalika.
Yes. Ndio.
Lakini kinga ni hiyo advice umesema, tuwaeleze. Na kwa sababu gani hii hemoglobin iko common huku? Kwa sababu tena ina resist malaria infection.
Aha.
Sasa mahali unapata malaria ndio unapata hiyo condition iko common.
Oh. Ndio. Na tukizungumzia lifestyle, je, kwa sasa vijana ambao wako below 40, ugonjwa gani uko common upande wao? Kwa wale ambao wako below 40 wanaugua nini? Na wazee nao, wazee ambao wako 50 and above wanaugua aina gani ya ugonjwa?
Sasa wazee wale wa miaka umesema zaidi
50 and above. Kuna wengine 80, wengine 90.
ya kila group iko na shida zake.
Shida zake.
Yeah. Sasa wale wamefika 50, 40 hapo, kuna hizi ugonjwa ya wanaume inaitwa prostate, zinaanza kukuja, na tena hizi ugonjwa kama hypertension, diabetes inaanza ku approach.
Ndio.
Na wale wamefika miaka 60 kwenda juu, makansa sasa zinaanza kukuja.
Ndio.
Cancers, CA esophagus, kansa ya prostate na kadhalika. Na wale vijana hasa mingi ni stress.
Stress itatuua.
Na stress iko ni nafikiri stress nayo hao ndio stress iko kwa sababu wako na nguvu, they are still young, wako healthy, unapata ma infection si mingi, lifestyle diseases si mingi. Sasa ile iko wakati mwingi ni stress ile, yeah. Na stress ikiwa inaweza leta shida zingine pia, depression. So unajua most of the patients kwa outpatient ukiangalia utapata kama karibu asilimia 50 to 60% wako na psychological problem,
Ndio. Mawazo.
mawazo,
Hao ni sana sana vijana.
sana sana vijana.
Na sehemu nyingi za miji yetu ndio zinakumbana hasa na tatizo la poor public health, especially urban centers, urban areas. Kwa nini?
The urban centers.
Urban centers, urban areas zote tu kuna tatizo la poor public health.
But unajua ni congestion. Most of those hizo urban centers zile ziko na mazingira duni ndio ziko na population mingi.
Ndio.
Huwezi pata Karen iko watu wamejazana kama tuseme Kibera. Sasa hapo hiyo closeness ndio inaleta infectious diseases kama hapa airway, hiyo kukohoa, pneumonia, then ablution facilities ni shida pia.
Vyoo, hakuna vyoo.
Vyoo hakuna maji na kadhalika.
Ndio.
Unapata even the residential room, one room is the bedroom, is the kitchen, is the sitting room. Sasa maajali kama kuungua nini na watoto, those are issues that are there.
Sasa inafaa idadi ya watu pia tuchungane nayo.
Idadi ya watu tuchungane nayo. Ingawa kuna wale nao wanasema the higher the population, the more the market, the bigger the market for Yeah, watakupatia examples kama India, China, Brazil, Indonesia na kadhalika.
Ndio. Na kama wahudumu wa afya, kwa maanake nyinyi pia mna jukumu kuchangia katika kuboresha masuala kama ni lishe bora, ile nutrition, kama ni usafi na hata na maji pia. Je, kuna mambo mnafanya katika kuhimiza hili la lishe bora, usafi wa maji na hata usafi wa mazingira?
Kama sisi KMPDC, yeah, tuko na role ile tuko nayo ile tunashughulikia kama primary health, kusaidia hii universal health coverage, mounting it and operationalizing it, digital data generation and safety, kupatiana hiyo statistics kwa sababu it will enable you to allocate funds, kuona wapi iko shida ya lishe bora, wapi iko matatizo ya mama kuzaa, maji na kadhalika.
Yes. Yes. Maji. Ndio.
Sasa hapo tuko kabisa, na unajua we look after the standards of healthcare.
Yes.
Sasa tuko hapo sana.
Tukizungumzia Western.
Hata wakati wa COVID, sisi ndio tulikuwa hali ya mbele kuangalia hao wagonjwa watakuwa wapi na kadhalika.
Ndio. Na umefanya vizuri kutaja COVID. Je, hadi sasa ni 2023 tunamaliza, leo ni tarehe 20. COVID ni tatizo ambalo tunalo ama hali iko stable sasa?
Hali iko stable. Hata kwa mahospitali unakumbuka ya kwamba kama daktari ungeenda bila mask, saa hizi tunatembea tu, lakini mask inasaidia ku protect against other infections.
Mnatembea tu?
Saa hii kama wakati ya COVID at its peak, masks zilikuwa enforced.
Yes.
Kupata upper airway infection ilikuwa ngumu sana.
Lakini sasa tunavyozungumza mambo ya
Ukilegeza, sasa kuna wengine wakiwa kwa hospitali lazima wavae mask kwa sababu umezoea na tumeona benefits zake, si ugonjwa infections.
Ndio. Si COVID tu lakini pia ugonjwa mwingine respiratory. Yes. Lakini kwa sasa
Hasa ukiwa ENT surgeon na kila mara unaangalia throat, mgonjwa amekuja anakuambia, "Oh, niko na anakohoa na mkua na mask," you get that infection.
Ndio, anakohoa. Yes.
Yeah.
Hivyo COVID ilitufunza lesson, eh?
Yeah, ilitufunza lesson.
Lakini kwa sasa
Kwa sasa mambo imetulia na unless there is another pandemic, sidhani hata labda immunity, zile vaccinations kwa tunapata zilisaidia.
imetusaidia.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusu drug abuse. Kwa maana hilo ni tatizo, hiyo ni menace hapa magharibi. Je, alcohol na drugs hapa magharibi hali ikoje? Kwa sababu nyinyi ndio mna deal na wagonjwa, wakija kwenu mnaona huyu alikuwa amelemewa huyu.
Yeah, tatizo la drug abuse, especially amongst the youth, it is a problem.
Yes.
Hiyo hatuwezi kujificha, ni tatizo, na si hapa magharibi peke yake.
Ndio.
Ni all over the region. Hata ukienda communities, Asian community, ni vile tu usikie labda uinteract nao, lakini they have a serious problem.
Ndio.
You go to the Somali community, they have their own problem. You come now to Western here, their different regions have different problems. Wengine ni alcohol, wengine ni bangi, wengine ni even cocaine. Inalingana na vile.
Ndio. Na pia kuna tatizo la infection ya HIV and AIDS. Hapa magharibi pia ni shida.
Yeah, ni shida, na unajua ilikuwa mingi sana wakati hapo awali, wakati nilikuwa hapa Bungoma kama MOH, ilikuwa shida kubwa.
Ndio.
Watu wengi walifariki kwa sababu ya hiyo, lakini kukakuja na madawa na elimu, kuelimisha watu vile ya kujikinga na hii ugonjwa iko na wakuwe careful wa vile wana associate na wengine. Sasa watu wanaelewa na lazima wajue ati Iko kinga, they need to be careful, you need to be faithful to your partners.
Yes.
Yeah. Hiyo ni shida.
Ndio.
Na ukipata hiyo ugonjwa, na kuna magonjwa mengine pia inakujanga nayo, kama macancers na kadhalika.
Healthcare magharibi lazima kitu kifanywe ili kurekebisha hali. Unadhani nini kinastahili kifanywe kurekebisha, kuboresha hali ya huduma ya afya magharibi ya Kenya? Katika county level, nini kifanywe katika county level na kijumla kama jamii?
Mimi kwa kivyangu, unajua nilikuwa chairman wa medical health committee ya Kakamega County, the General Hospital, na kikakuwa pia chairman wa Kakamega County Medical Board.
Yes.
Sasa ninajua kabisa umuhimu wa professionals, wale health professionals from a particular community.
Yes.
Kama wale health professionals wale wanatoka kwa hii kaunti ya Bungoma wanaweza kusaidia the administration, governor na watu yake, vile wanaweza kuboresha hali ya afya hapa. Wa Kakamega wafanye hivyo pia. Sasa counties ni lazima wajue vile ya kutumia watu wale they are from that community, because they understand the problems there. They have the interest of improving the health facilities in that area. So they need to engage them. They need to engage the professionals. Wasiwe na wasiwasi ati oh, nikiinvite Khainga hapa atakuja atashine.
Hata ni outshine.
Hapana, tunataka kusaidia.
Na tukizungumzia masuala ya afya, wajua lazima kila familia, lazima mtu binafsi anagharamika kila mwaka masuala ya afya. Tukielekea mwisho wa mwaka huu, lazima kuna hesabu mtu anapiga. Je, kibinafsi, mtu binafsi at individual level na hata katika family level, bajeti ya kiafya, kwa maanake wewe uko katika hii field ya matibabu, mtu binafsi ama hata familia wanaweza kuwa wanagharamika kiasi gani kwa mwaka mambo ya afya tu?
Healthcare is a challenge, ni challenge kubwa, changamoto, si kwa Kenya peke yake, ni hata mataifa ile imeendelea.
Ndio.
Hata ukienda Amerika, hiyo ndio shida hata kushinda hii yetu hapa. Hapa unaona the president is trying to restructure the insurance, health insurance itatusaidia sana.
Yes. Yes.
Both NHIF na hizo insurances mtu anaweza ichukua binafsi, na kuna zile hata out of pocket zile unatumia ukipata a problem, health problem in the family, it can impoverish a family. Inaweza kumaliza kabisa kama una kinga kama insurance hiyo.
Insurance.
Na vile serikali inaenda universal health na social health insurance fund, hizo ni vitu zinatakana tu support kabisa ili ziweze kuimarika mzuri.
Hivyo bajeti ya mtu binafsi na hata ya familia ipo juu kwa sasa.
Iko juu, iko juu, na lazima ujue ya kwamba ugonjwa ikishaingia lazima utibu, na gharama yake inaweza kuchukua, you must have put 30% ya budget kwa mambo ya health, na kuna zile chronic diseases, na unajua Kiafrika hata wazazi wale wameretire itakuwa jukumu lako, kwa sababu nao wako na zile geriatric diseases kama hypertension, diabetes, na insurances nazo huwa zinaogopa as you age wana kuavoid.
Ndio. Ndio.
Sasa those are the things that now the insurance hiyo ilikuwa NHIF na siku hizi sasa inabadilika vile inaangaliwa na Ministry of Health.
Ndio. Yes.
Hiyo itakusaidia sana
Unadhani hizo bima zitasaidia katika kututolea mzigo mkubwa?
kabisa. Hiyo tukiangalia mzuri, iwe implemented vizuri na vile Minister of Health Nakhumicha anaendelea hiyo kazi, ameishikilia kabisa, ameishikilia kwa mikono yote miwili na kimakini.
Ndio.
Akifaulu hapo atakuwa amesaidia Wakenya sana.
Kulingana na records zako na kwa manake mnafanya oversight, unaweza baini ni madaktari wangapi kwa mfano wako eneo hili? Nyinyi sasa mko wangapi? Mkiambiwa Kakamega madaktari siku hizi mko wangapi in total?
Ile naweza kuambia naweza kuambia Kenya tuko Kenya jumla hiyo tuko around 15,000 doctors MBCHB, na tuko na dentist karibu 2000, na tuko na oral community health karibu 4000 hivi, wale ni regulate, lakini kila mwaka we produce about 1200
Bungoma kwa mfano. Kenya jumla. Doctors. Ndio. 1200
doctors per year MBCHB.
per year. Ndio.
Alafu dentist kuna namba pia around maybe 50 to 100.
Kwa nini hizi kaunti za magharibi hatuna numbers?
Numbers.
Tunasema tu kwamba sisi ni madaktari na hatuna numbers ya kujua madaktari wanaotoka Lurambi ni idadi gani, madaktari wabasi wa Kakamega ni wangapi?
Figures ziko, figures ziko, na ukitaka tunaweza kuangalia.
Yes.
We have a rough idea wako wangapi, lakini sasa in general najua Kenya tuko madaktari kiasi fulani, na and they keep on changing, kwa sababu tena kutrain daktari iko expensive, inagharimu, na sasa
Yes. Hiyo miaka 6 kila mwaka mtu analipa pesa ngapi?
kama ni around 500,000 a year, na hujaongeza chakula, accommodation, nini, yeah.
Per year. Accommodation. Ndio.
Sasa hiyo ni shida.
Inaonekana wazazi wa madaktari waligharamika bwana.
Garamika, waligharamika kusema ukweli. It's very expensive.
Ndio.
Ndio unaona sasa medical training, it's only a government that can manage to give proper training. Kwa private
Hakuna medicine kwa private sector.
kuna Aga Khan na Uzima pia, hizo is faith based.
Aha. Yes.
Uzima watapata scholarship na Aga Khan tena the foundation ina kuna wale ana support, lakini the majority they will pay, but labda yeah.
Na huku katika vyuo vikuu vyetu vya umma wale ambao wanatoa medicine wanalipiwa na serikali ama ni wazazi wanagharamika?
Kuna models mbili, zile za wazazi kulipa na ile ya serikali kulipa.
Ndio.
Sasa wale wamepata grades za juu sana huwa wanalipiwa na serikali, na kuna wale wamefuzu, lakini unajua competition iko juu sana, wanaweza kwenda medicine kwa sababu it is B plus.
Yes. Hapo mbele anaona hata akishasoma amalize atakuwa mtu in society.
Yes, na wazazi.
Hivyo analipiwa tu na wazazi.
Lakini sasa hapo ndio unaona you will per year you must weke 700,000 kando.
Kulipia tu fees na accommodation.
Yes.
Na hawa ambao wanapewa kitu kinaitwa scholarship, nasikia mtu alipita vizuri ameenda kusoma udaktari ng'ambo. Ina gharimu kiasi gani ama ni serikali inafadhili haya yote?
Sasa scholarship unajua ni kama nchi zile kama China inaweza patiana serikali ya Kenya scholarship, na Kenya nao wanachagua ni watu gani wataenda. Britain, German, US, Canada, inalingana na vile collaboration iko.
Ndio.
Na hapo sasa inaweza kuwa full scholarship ama iwe ya specific area, tuition peke yake, accommodation ujigharamie mwenyewe.
Na tukizungumzia muktadha wa hospitali, nikiwa hospitalini kama daktari naweza hudumia watu wangapi? Ratio ya doctor to patient wanastahili wawe watu wangapi?
Hapa Kenya ya ratio ya yetu hapa kwa daktari ni 1 to 4,000.
One doctor serves 4,000 people.
Yeah, hapa EMBCHB Na ukienda
Lakini sasa ratio ambayo iko standard ratio ni daktari anafaa ahudumie wagonjwa ngapi?
1,000.
1000. Lakini kwa sasa kwa sababu mko wachache mna serve 4000.
4,000. Sasa na dentist ni 1 to 34,000. Unaona sasa
Lakini watu wengi wanasema hawana shida ya meno, ndio maana hawaoni sana.
iko
One dentist to 34,000 patients.
yeah, exactly. Shida ya meno ni mingi.
Hey.
There are gum diseases, oral hygiene, ni vitu mingi sana. Iko aesthetic component, labda meno ilienda kombo, ungependa irekebishwe.
Irudishwe.
Yeah.
Huoni kwamba hii ratio tunastahili tupunguze idadi ya watu versus one doctor?
We are doing our best. Lakini na wewe unajua challenges, iko changamoto hapo. Unapata madaktari wametoka saa hizi, kuna wale hawajakuwa absorbed karibu 5,000
Wanafaa waajiriwe na county ama hizi private facilities.
in a county. All we look at all the private facilities na county.
Mi nilidhani daktari ni hot cake, ana graduate kama ameshapata kazi. Kwani kuna wale wanakaa nyumbani?
Sasa iko changamoto hapo.
Ehe, ya uajiri.
Kuna wale wanakaa nyumbani. Ndio sasa unaona wengine saa zile wanafanya mitihani ya kumaliza, wanafanya mitihani ya nchi zingine kama Britain, Australia, Canada, ili
Oho. Ili anaweza enda nje.
anaweza enda nje.
Basi why are we exporting? Tunawapeleka nje sana madaktari, hata nurses. Na kumbe ratio ya hapa Kenya iko juu bwana.
Yeah, iko changamoto hapo na
Kwa sababu ya mapato kule.
sababu ya mapato, na kwa sababu kuna wengine wako hapa na hawajaajiriwa na absorption rate, na hasa wale wanaenda upande wa nurses, hapo ndio iko changamoto.
Oh, absorption rate.
Hata mimi na niko na wasiwasi hapo. Unapata wale nurses wamehitimu ICU training, wale wamehitimu dialysis, renal dialysis na emergency medical care. Hasa hao ndio wanaenda sana, na hao tumeinvest kwao, na huko in fact huko wanasema how once they go they are even given citizenship.
Wanataka wao watu wao sasa, hawatarejea hapa.
Yeah, na kama ni mama yuko ameolewa, wanakuambia utakuja na your partner na watoto.
Ndio.
Sasa the incentives are quite high. Sasa hapo unapata we are kind of training for the external market, for the other countries, yeah.
Other country. Yes. Tutafanya nini ili ku retain hao ambao tumefunza wenyewe, tumetumia rasilimali zetu na tena wanaenda nje ya nchi, sasa wanatuacha na ratio hii ya doctor to patient ingali juu hivi.
Ingali juu.
Sijui nini, hatua gani itachukuliwa ili kudhibiti watu wakishasoma udaktari, wakishasomea kozi tofauti ambazo zinahusu tiba, wasalie tu around.
Najua kama ungeniuliza, mimi nilikuwa naonelea devolution, wange devolve
Afya kabisa.
afya but not human resource. Human resource ingebaki kwa serikali kuu,
Uajiri wa madaktari iwe national government ingekuwa rahisi.
ingebaki huko national government, ndio ingekuwa rahisi ili wapeleke na iweze kuwalipa mshahara. Kuna counties saa hizi unapata daktari anakuambia maliza 6 months hawajalipa mshahara.
Migomo all over.
Hiyo ndio challenge. Na unajua hizo kwa mimi ni centers of training of interns. Sasa ninakuwa na wasiwasi huyu daktari akimaliza internship, because university imempatia theoretical knowledge, but the skills anatakana apate kwa hiyo internship.
Ndio.
Sasa kama madaktari consultants wako on strike sasa,
Wanagoma. Anajifunza nini hapo?
so I get worried.
Akimaliza pia anasema hapa ni kugoma tu, anaenda nje.
Anaenda nje.
Ni changamoto hiyo.
Sasa hiyo kama hiyo ingesuluhishwa, ingekuwa mzuri sana. Na kama hii haiwezekani, wangesema hawa consultants wangekuwa under the central government. Kama hawawezi kuchukua madaktari wote, waseme consultants, serikali itakuwa akimaliza training ndio wanapost yeye mahali fulani, mahali iko the need.
Ndio.
Na consultant akiwa hapo Au anaweza kucover the whole of Bungoma. Kama ametumwa hapa district hii general hospital hii ya watu hapa, au anaweza kucover mpaka huko milimani Mount Elgon huko na Webuye na kadhalika.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Sasa going forward kama KMPDC mnalenga nini? By the time term yako kama chairperson inakamilika, unataka uwe umeafiki nini? Yes.
Sasa mimi you always have to have a legacy.
Yes.
Ili ukiangalia nyuma nilipokuwa KMPDC, hii kazi rais alinipatia nilifanya kitu fulani.
Elia, you left a mark.
Sasa I need to improve the standards of medical care in the country.
Yes.
Hasa wale madaktari tuna regulate. Ningependa kuimprove their continuous medical training. Wale wametoka nje tunataka tu assess, tukifanya examinations tuhakikishe wamehitimu ili wawe safe kwa watu yetu. Na ningependa hizi facilities badala ya kuwa tuna lease mahali kama Nairobi Hospital, Kenyatta na kadhalika, tuwe tunaweza kufanyia kwa kanzo yetu. Ningependa kuona ya kwamba regulations, relationship with other regulation, collaboration na zile regulatory bodies zingine zimekuwa well structured, na wale unregulated cadres, wale wako nje kama theater technologists, anesthetic technologists, scrub nurses and so on, wale wote wamekuja kuwa regulated. Kama wako closer to the nursing council waende huko, kama wako closer na madaktari wakuje huko kwetu.
Ndio. Ndio. Haya basi, nakupa dakika 2 hivi za kutoa kauli ya mwisho. Unajua leo ni tarehe 20, tuna siku 4 tu zijazo utakuwa ndani ya sikukuu. Hata kama ungependa kutoa ujumbe wa sikukuu basi kazi kwako. Yes.
Yeah, mi ningependa kuwashukuru Wakenya na kuhakikishia kwamba mimi kama chairman wa board, ile kazi nilipatiwa na rais, nitafanya vilivyo na tuta improve services zao. Wakikuwa matatizo wa board council iko ready 24/7 kuwasaidia. Tuko na website, wakigoogle tu wanaweza kuongea na sisi. Na ningependa ya kwamba kuwawish Christmas njema na mwaka mpya mzuri, na tushikamane kama Wakenya. Tunajua economy iko na challenges, but we believe that with the focus ya government yetu iko nayo, hii maneno itapita na tutakuwa mahali tunangependa tuwe.
Ndio. Asante, niseme asante sana kwa kukubali mwaliko wa kufika hapa West FM. Na ukifika pale KMPDC wasalimu sana wale, muendelee kuchapa kazi. Tunachopenda sisi ni kwamba tusiwe na visa vingi tu vya watu kulia kwamba huduma hapa si nzuri, mtu hakikishie huduma ziwe sawa.
Hiyo tutakuwa vile tunataka kuwa kwa kila county, 47 counties tutakuwa hapo.
Ndio. Yes. Asante. Asante sana. Huyo ni Profesa Stanley Khainga ambaye ni mwenyekiti wa baraza lile linaitwa Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, na imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe hapa, na najua kwamba ni mazungumzo ambayo yataendelea, si kwamba yaishie hapa leo. Mazungumzo ambayo kila leo inastahili yawe ili tuboreshe sekta ya afya kikamilifu. Niseme shukran kwako wewe msikilizaji kwa kufuatilia makala haya. Dakika ni 3 tu kabla ya saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia usiku mwema.
Écoutez.